Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukukaribisha katika channel ya Dimmo TV. Channel hii ambayo inakuletea madarasa yahusio maswala ya tiba za asili. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, nachukua fursa hii ya kukusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo utapata kujifunza au utapata kufahamu dalili 5 za mtu ambaye anayesumbuliwa na tatizo la uchawi tumboni. Nitakufafanulia ishara 5, ishara ambazo zitakazokujuza kwamba wewe una mwathiriko wa tatizo la kichawi tumboni, bimaana unasumbuliwa na uchawi wa kulishwa. Kama labda ulikuwa ufahamu dalili za mtu aliyelishwa uchawi, dalili za mtu ambaye anasumbuliwa na uchawi wa tumboni, basi hii video, hili darasa letu la leo, utapata kufahamu na utapata kujifunza dalili ambazo zitakazokufahamisha wewe kujifahamu, kujitambua kwamba una mwathiriko wa tatizo la uchawi wa tumboni. Bila kuchelewesha muda, tuingie katika somo letu husika. Dalili yetu ya kwanza kabisa ni kupata maumivu ya mara kwa mara yasiyokwisha ndani ya tumbo lako hilo. Ni kujihisi kwamba una maumivu ya tumbo ya mara kwa mara ambayo yasiyokwisha. Hii ni dalili ya kwanza. Kwa ukijiona una dalili ya namna hii, basi fahamu kwamba una tatizo la uchawi wa tumboni. Dalili ya pili, tumbo kujaa gesi na hupelekea kukosa hamu ya kula. Ukijiona kwamba tatizo lako la tumbo lina mwingiliano wa kujaa gesi na husababisha ukosefu wa hamu ya kula, na huenda ushaenda hospitalini kupima, labda wengi tunahisi labda ni vidonda vya tumbo au tuna minyoo, lakini tunapoenda hospitalini kufanya vipimo hatukutwi na tatizo la namna yoyote lile ambalo linashabihiana na masuala ya madonda tumbo, ambalo linashabihiana na masuala ya minyoo. Unaweza kaambiwa hospitalini kwamba huna tatizo la namna yoyote. Basi ukijiona labda una gesi ndani ya tumbo lako na inakupelekea kwamba wewe ukakosa hamu ya kula, basi fahamu una matatizo ya uchawi wa tumboni. Hii ni dalili yetu ya pili. Dalili ya tatu, kuhisi kwamba kuna kitu kinatembea ndani ya tumbo lako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani kinahamahama katika mazingira ya tumboni. Dalili ya tatu, kuhisi kwamba kuna kitu kipo ndani ya tumbo lako kinahamahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani hakina utulivu. Sawa? Maana unaweza kujihisi kwamba kuna kitu leo kiko upande wa kulia, kesho ukiamka kiko upande wa kushoto, sio kesho kinini. Kwa hiyo ukijiona una dalili ya kwamba kuna kitu kinahamahama tumboni mwako, basi ufahamu kwamba una tatizo la uchawi wa kulishwa. Sawa? Hii ni dalili yetu ya tatu. Dalili ya nne, kuhisi harufu ya kitu kuoza au kuhisi damu iwapo unapokuwa umebeua. Sawa? Kubeua ni kufanya ukatoa ile hewa ya tumboni. Sasa ile hewa inapotoka, muda mwingine unaweza ukahisi labda kama vile kuna kitu ndani ya tumbo lako kimeoza au kama kuna harufu ya damu. Sasa ukihisi vitu vya namna hii, basi ufahamu kwamba una dalili ya wewe kwamba una tatizo la uchawi wa tumboni. Hii ni dalili yetu ya nne, kwamba ukijihisi una harufu inayotoka ndani ya tumbo lako au harufu ya damu iwapo unapokuwa umebeua, basi fahamu una tatizo la uchawi wa tumboni. Hii ni dalili yetu ya nne. Dalili yetu ya tano, ambayo pia ndio itakuwa dalili yetu ya mwisho katika somo letu la leo, ukihisi labda una mvurugiko wa tumbo iwapo unapokuwa umehisi harufu au kusikia manukato yenye harufu nzuri. Mathalan, umesikia perfume, labda perfume za miski au perfume za alhudi, ukahisi kwamba tayari tumbo lako lina mvurugiko, Yani yale manukato yakakupelekea wewe tumbo lako kuhisi mvurugiko, yani tumbo likaanza kuunguruma, tumbo likaanza kusumbua sumbua, kutoka katika hali ya kawaida kuja katika hali ya maumivu, basi ufahamu kwamba una tatizo la uchawi wa tumboni. Ukihisi kwamba mvurugiko wa tumbo unakuingilia pindi iwapo unapokuwa umesikia au umehisi harufu ya manukato ya perfume, manukato ya harufu ya mafuta uzuri, basi fahamu kwamba una tatizo la uchawi wa tumboni. Hizi ni dalili zetu tano muhimu ambazo zinazokuashiria, ambazo zinazokuonesha kwamba wewe una matatizo ya uchawi wa tumboni. Natumai kwamba kama utakuwa kuna sehemu hujaelewa, basi waweza ukaacha komenti yako hapo chini. Na kama nawe pia ni mshiriki mzuri wa madarasa yetu, basi chukua fursa hii ya kushare video zetu katika magroups ya namna mbalimbali katika jamii inayotuzunguka, ili nao wapate kujifunza maswala au mambo yanayohusu tiba zetu za asili. Kama unasumbuliwa na matatizo ya maradhi ya namna mbalimbali na unahitajia tiba, unahitajia visomo vya dua, basi waweza ukafika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam, au kama unahitajia kutupigia simu, basi mawasiliano yetu yapo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa namba zetu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.